فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji kwa kusema, ndugu yangu amekuwa na woga na wasiwasi, hasa akichukuliwa vipimo hospitali. Akiendesha gari vile vile lazima awe na mtu, anakuwa moga na kila kitu kinamshtua na kumtisha. Sasa anaomba kama kuna dua umwandikie asome kutoa hofu na huo uoga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljawab, qala subhanahu wa ta'ala fi surati Yunus min al-ayati 62, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah. Katika surati Yunus aya 62 kuendelea mbele mpaka 64 huko, aya hizo ni sehemu katika moja ya wasila wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amwondoshee mu'min hofu. Na hofu hii taban ambayo anaisema muulizaji hapa kwa niaba ya ndugu yake au mtu wake wa karibu, hii ni hofu kutokana na maumbile ya nafsi aliyoyaweka huyo mtu mwenyewe kwa sababu ya zile dhurufu na hali zilizotokezea za maradhi hayo ya corona COVID-19. Kwa sababu katika nchi ambayo muulizaji anauliza bado maradhi hayo yapo kwa wingi na kwa asilimia kubwa, ndio maana amekuwa na hofu, hata akichukulia vipimo anakuwa na hofu na jawabu au result ya testing au vile vipimo, majaribio ya damu. Sasa hofu hii taban, Qur'ani ni tiba, kwa sababu amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tunateremsha katika hii Qur'ani kile ambacho ni ponyo, ni tiba na ni rehma kwa wale waumini. Kwa fatumie aya hizo, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara, na hizo katika surati Yunus, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun, mpaka 64. Atumie aya hizo kusoma kila mara na aondoshe inshallah katika nafsi yake, aondoshe kwamba atafikwa na kitu fulani au hafikwi na kitu fulani. Hayo yote ni katika kujitia hofu. Sasa yeye dawa ya hofu ni kuishinda ile hofu yenyewe kama ilivyo. Kwa hivyo aache kuweka wasiwasi katika moyo wake, aache kuweka ile hali ya kutaraji uovu tu pengine kutokezea au ubaya kutokezea au kutokezea maharibiko, bali huenda ikawa shari inazaa kheri, huenda maradhi yakazaa kheri vile vile. Kwa hivyo yategemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kinga yake kubwa ni kwamba awe na imani sahihi thabiti kabisa ya kuhusu qadha na qadar, kwamba hakuna linalomfika binadamu isipokuwa ni kwamba amekadiria Allah subhanahu wa ta'ala limfike. Akitulia hapo, basi hatakuwa na hofu yoyote. Sababu yoyote ni katika sababu, lakini sababu haikingi chochote, lakini anayekinga hasa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa, sababu ipo au haipo, lakini tahadhari tu ni kuchukua zile sababu kama wanavyoelekeza wataalamu wa afya, madaktari mbalimbali, lakini asiweke katika moyo wake kuwa ana hofu, na aendeshe gari kama kawaida, aishi kama kawaida. Tahadhari aweke kwa kuwa ni sehemu katika kutawakal, kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee hofu ndugu yetu huyo, na aondoshee hofu kila wenye hofu, na awape utulivu katika nafsi zao. Yeye ndio ambaye anateremsha sakinatahu, utulivu wake. Kwa hivyo atafute pia aya zile katika Qur'an zinazozungumzia kuhusu sakina, sakina, asakina au sakinatahu na mfano wa hayo, itamtuliza pia nafsi yake insha Allahu taala kwa idhni ya Mola jalla jalaluhu subhanahu. Wallahu waliyu tawfiq, wallahu taala alam, wallahu taala.